Mtazamaji, maaskofu kutoka muungano wa Kievanjelisti EAK wamejiunga na viongozi wengine wa makanisa mbalimbali kukashifu injili potovu ya mhubiri Paul Mackenzie. Wachungaji hao pia wametoa wito wa udhibiti na utaratibu kwa makanisa nchini. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anaarifu zaidi.
Kugunduliwa kwa matukio ya kikatili huko Shakahola ambaye yamesababisha kufukuliwa kwa zaidi ya miili 90 kumezua hali tatanishi nchini. Sasa wachungaji hao wanataka sheria mpya kudhibiti makanisa.
Because the same law governs football clubs, governs churches, governs chamas and things like that. And so I think it is more saying, can we have a specialized law under which religious institutions covering freedom of religion and belief can be enshrined. And in so doing, then there can be specifics that apply to religious institutions.
Udhibiti wa makanisa umekuwa swala tatanishi nchini Kenya, jaribio la kwanza kuu likiwa Januari mwaka 2016 wakati mwanasheria mkuu Githu Muigai alipojaribu kuleta utulivu kwenye madhabahu. Mapendekezo ya Muigai yalikuwa kwamba makasisi wawasilishe vyeti vya maadili mema na vyeti vyao vya mafunzo ya theolojia kutoka kwa taasisi ya theolojia iliyoidhinishwa. Mashirika ya kidini yawasilishe katiba zao zinazoonyesha taarifa za mafundisho yao ya imani, kwamba dhehebu lolote nchini Kenya lazima liwe na katiba yake na programu na shughuli za elimu zinazofanywa na maelezo ya watu wanaoratibu shughuli hizi, na kwamba vyama vyote vya kidini lazima visajiliwe na viwe wazi kwa ukaguzi wa msajili wowote wakati wowote.
Religious institutions like ourselves have no mandate to stop anybody from worshiping in the name that they wish to worship. But also we have no mandate if people become criminal and begin to commit crimes against humanity, do money laundering. In that case, then let the laws applicable in this country be applied.
Hivi sasa sheria ya jamii ndiyo inayodhibiti makanisa. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.